Kwenye maombi yako omba sana Mungu akupe bahati. Kuna muda bahati ni bora kuliko juhudi. Bahati ina maana nyingi, na muda mwingine bahati ni jambo zuri, na muda mwingine bahati linakuwa jambo baya unapopata fursa ya bahati halafu ukashindwa kuifanyia vizuri. Ni mara ngapi umepata opportunity nzuri? Ni mara ngapi umepatiwa bahati ya mtaji? Ni mara ngapi umepata connection na support za watu kwa 100%, halafu pia umeshindwa kuitumia vizuri hiyo bahati? Sasa bahati bila juhudi, bahati bila maarifa, bahati bila ubunifu haiwezi ikawa nzuri. Kwa unapopata bahati ifanyie kazi vizuri, ili itoe matokeo na alokupatia hiyo bahati akushukuru na aseme niliipeleka kwa mtu sahihi. Kwa hiyo unapopata bahati ifanyie kazi vizuri na weka juhudi. Fanyia kazi nilokuambia, iko siku utanishukuru na utanikumbuka. All the best.